إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha ibada ya ihsan katika aya nyingi, na pia akaelezea kwamba yeye anawapenda wenye kufanya ihsan. Faqala ta'ala: wa anfiqu fi sabilillah wala tulqu biaydikum ila at-tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Allah anasema toeni katika njia ya Allah na wala msijiingize katika maangamivu kwa mikono yenu. Wa ahsinu, na fanyeni ihsan, kwani Allah anawapenda wenye kufanya ihsan. Ndugu Waislamu, jambo hili la ihsan liko sampuli nyingi. Ya kwanza ni ihsan inayopatikana kwa mtu kumwabudu Mola wake. Mtu Muislamu mu'min anamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kama anayemuona. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alibainisha ihsan katika hadithi ya Jibril alayhi salam. Jibril alipomwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akhbirni anil ihsan, faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarah, fa in lam takun tarah fa innahu yarak. Mtume anasema ihsan ni kumwabudu Allah kama unayemuona. Ikiwa wewe humuoni, basi Allah anakuona. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahu Allah, ma'nahu an ya'budu al-mu'minu rabbahu mustahdhiran qalbahu liqurbihi minhu wa annahu bayna yadayhi faka'annahu yarah. Ni Muislamu kumwabudu Mola wake hali ya kuhudhurisha moyo wake na kumweka mbele Mola wake kama anayemuona. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, wadhalika yujibu al-khashya wal-khawf wal-haiba wat-ta'dhim. Hilo linamsababisha mtu awe na khashya, awe na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumuadhimisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa kila anayemwabudu Allah anamweka mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala Kwamba yuko mbele yake Allah anamuona, huyu jambo hilo linamwajibisha na kumsababishia amuogope Allah subhanahu wa ta'ala na amuadhimishe. Pia wayujibu dhalik ikhlas al-amali lillah wa tahsinaha wa ikmalaha, hilo linasababisha mu'min kumtakasia Allah ibada zake na kuzifanya nzuri ibada pia na kuzikamilisha ibada. Thumma qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, wa man balagha hadhihi al-martaba faqad balagha a'la maratib ad-din. Mu'min akifikia daraja hii ya kumwabudu Allah kama anayemuona, huyu amefikia daraja kubwa katika daraja za dini. Faman balagha hadhihi almartaba faqad balagha a'la maratib ad-din. Hiyo ni sampuli ya kwanza katika sampuli za ihsan. Pili, al-ihsan fil amal, ihsan katika amal, katika ibada. Wa huwa an yakuna muwafiqan lima shara'ahu Allah subhanahu wa ta'ala ala lisani rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ihsan katika amal ni kuwa ile amal mtu anaifanya vile vile alivyoweka Allah subhanahu wa ta'ala kupitia katika ulimi wa mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, khaliyan min albid'i wal mukhalafat, hali ya kuepukana amali hiyo na bid'a na mukhalafat. Hii ni al-ihsan fil amal. Mtu anafanya amal, ibada yake, iwe ni sala, iwe ni zaka, iwe ni haji, anaifanya vile vile alivyoweka Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mafundisho ya mtume sallallahu alaihi wasallam, hali ya kukaa mbali na bid'a na mukhalafat. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsin falahu ajruhu 'inda rabbih wala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun. Yule mwenye kuuelekeza uso wake kwa ajili ya Allah, akatakasa ibada zake kumfanyia Allah peke yake, wa huwa muhsin, na hali anafanya ihsan, falahu ajruhu inda rabbi, yeye malipo yake yako kwa Mola wake, wala khawfun alayhim wala hum yahzanun, watu wenye ihsan hawana hofu wala hawatahuzunika. Hadha al-ihsan fi al-amal. Sampuli ya tatu ya ihsan, al-ihsanu fi al-khalq min al-adamiyin wal-bahaim, kufanya ihsan katika viumbe, viumbe iwe ni wanadamu au ni wanyama, iwe ni wanadamu au ni wanyama, kuwafanyia ihsan ni ibada katika ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwasaidia wahitaji, kuwapa sadaka wenye shida, kumuokoa mtu ambaye analalamika, aina yoyote ya msaada kumfanyia mwenzako ni ihsan, ni kumfanyia ihsan. Na jambo hili Allah subhanahu wa ta'ala ameliamrisha, faqal wa'budu Allah wala tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junub was sahibi bil janbi wa ibn as-sabil wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah anasema waabudu Allah wala tushriku bihi shay'a, muabuduni Allah, mpwekesheni Allah, wala msimshirikishe na yeye kitu chochote. Pia wafanyieni wema wazazi wawili, wabilwalidaini ihsana wabidhil qurba, na jamaa zako, waliyatama, na mayatima, walmasakin, na maskini kwa ujumla.
Waljari dhil qurba, na jirani wa karibu. Wasahibi biljamb, na rafiki aliye karibu. Waljari dhil qurba waljari aljunub, na pia jirani aliye mbali. Wasahibi biljamb, na rafiki wako aliye karibu na wewe. Wabni sabil, na msafiri aliyekatikiwa na safari zake. Wama malakat aymanukum, na wale ambao imemiliki mikono yenu ya kulia. Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi watu wenye kibri na wenye majivuno. Aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha ihsan. Ihsan kwa wanyama, ihsan hata kwa wanyama ni ihsan, ni ibada. Mnyama awe analiwa au haliwi, mnyama ni wa kwako au si wa kwako, kumfanyia ihsan ni ajri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa fi al-Bukhari an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasul Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala بينما رجل يمشي بطريق اشتد عليه الحر فوجد بئرا فنزل فيها فشرب. Mtume sallam anaelezea kwamba wakati mtu mmoja anatembea katika njia, joto lilimzidi, akapata kisima, akashuka ndani ya kisima akanywa maji. Falamma kharaj, alipotoka akamuona mbwa, fa idha kalbun yalhathu yaakulu thara min al'atash. Alipotoka katika kisima akamuona mbwa anakula mchanga kwa sababu ya kiu. Faqala hadha ar-rajul laqad balagha hadha al-kalbu min al-'atash mithla alladhi kana minni. Huyu kiu mbwa huyu kiu kimemfikia kama nilivyokuwa mimi kiu kimenipata nikashuka katika kisima. Fanazal, akashuka tena katika kisima, akajaza kiatu chake maji, akashika mdomo wa yule mbwa akampandisha, akamnywesha maji. Yakulu nabii sallam, fashakara Allahu lahu wa ghafara lahu, Allah akamkubalia amali yake hiyo na akamsamehe madhambi yake. Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim wanamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, inna lana fil bahaimi ajra, kwani sisi tuna thawabu kwa hao wanyama? Faqal inna fi kulli kabidin ratba ajr, katika kila chenye ini ambalo liko majimaji kuna thawabu. Kila kiumbe ambacho kina uhai ukikifanyia ihsan una thawabu, iwe ni mwanadamu, iwe ni mnyama, mnyama analiwa au haliwi, mnyama ni wa kwako au si wa kwako. Fi kulli kabidin ratba ajr. Hadha huwa al-ihsan fi al-bahaim, kuwafanyia ihsani wanyama. Wala yakhfa alaykum, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akielezea mwanamke aliyetiwa motoni kwa sababu ya paka. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, dakhalat imra'atun nara fi hirratin habasataha la hiya at'amatha wala hiya tarakataha ta'kulu fi hashashi al-ard. Mwanamke ameingia motoni kwa sababu ya paka, alimfunga, hakumpa chakula wala hakumwachilia akaenda akatafuta chakula, alimfunga mpaka akafariki yule paka. Ataingia motoni mwanamke huyo. Al-ihsan, kuwafanyia ihsani wanyama. Ndugu zangu Waislamu, hii ihsan fi muamalati al-khalq wala fi muamalati al-khaliq, kuna ihsani ya lazima na kuna ihsani ambayo siyo ya lazima. Al-ihsan fi muamalati al-khaliq, kuna ihsani ya lazima na ihsani ambayo ni ya sunna, si ya lazima. Ihsani ambayo ni ya lazima kal ihsani bilwalidain, kuwafanyia wema wazazi, hii ni ihsani ya lazima.
Mtoto anawajibika, ni lazima amfanyie wema wazazi wake wawili, pia kuwafanyia wema ndugu zake na kuunga kizazi chake. Hii ni ihsani ya lazima. Ama ihsani ambayo siyo ya lazima ni mtu kufanya mambo ambayo ni ya sunna na kuacha mambo ya makruhat. Hii siyo lazima, si ihsani ya lazima. Lakini ihsani ya lazima ni kila jambo aliloliwajibisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, lazima kufanya ihsan na kulitekeleza, na kila jambo alilolikataza Allah na mtume wake lazima kuliwacha. Ama al-ihsanu fil khalq, ihsani kwa watu pia kuna ya lazima na kuna ambayo sio ya lazima. Al-ihsan fil khalq, kuwafanyia wema watu, kuna ya lazima ambayo ndiyo hiyo, kuwafanyia wema wazazi na jamaa zako na kuunga kizazi chako. Hii ni ihsani ya lazima kwa watu. Ama ihsani ambayo sio ya lazima ni kuwapa sadaka watu za sunna, si zaka, sadaka, muhitaji kumsaidia. Hii ni sadaka, ni ihsani ambayo sio ya lazima. Ndugu zangu Waislamu, ihsan hata kwa kuchinja. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ihsan hata kwa kuchinja mnyama ambaye ni halali kumchinja na kumuua mwanadamu ambaye ni halali kumuua, pia inatakiwa mtu afanye ihsan. فعن أبي يعلى شداد بن أوس رضي الله عنه قال: قال صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله كتب الإحسان على كل شيء، فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة، وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة، وليحد أحدكم شفرته وليرح ذبيحته. Mtume sallam anasema Allah amewajibisha ihsani katika kila jambo. Mkiua fanyeni vizuri kuua, muweni haraka haraka, msimwadhibu yule anayeuawa. Kama ni mnyama wa kuchinjwa, waliyuhidda ahadukum shafrata, mmoja wenu anoe vizuri kisu chake cha kuchinjia na ampumzishe yule mnyama anayemchinja, asimuadhibu. Kwa ndugu zangu Waislamu, Muislamu anatakiwa kila wakati awe anafanya ihsan, iwe katika ibada au katika muamalati llah au katika muamalati al-khalq, katika kila jambo awe anafanya ihsan. يقول الله سبحانه وتعالى: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. والله أعلم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Nini malipo ya ihsan? يقول الله سبحانه وتعالى: هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. Hayakuwa malipo ya ihsan isipokuwa ni ihsan, pepo. An Ibn Abbas wa ghayrihi min as-salaf قال: من قال لا إله إلا الله وعمل بما جاء عن الرسول صلى الله عليه وسلم ليس له جزاء إلا الجنة. Mwenye kusema la ilaha illa Allah akatekeleza aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huyu hana malipo mengine isipokuwa janna, pepo. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum. Allah subhanahu wa ta'ala Akielezea jaza ya ihsan, anasema wale wenye kumcha Allah watakuwa katika pepo, watakuwa katika uyun, mito, chemchemu kule peponi. Kwa sababu gani? Wao walikuwa wakifanya ihsani ulimwenguni, kusali sala za usiku, kufanya istighfar usiku, kutoa sadaka kwa wale wasiojiweza. Innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Usiku wa manane wanamtaka maghfira Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum, na katika mali zao kuna haki za wenye kunyimwa, wale wahitaji wanazitoa haki hizo, iwe ni haki za wajiba au haki za sunna wanatoa. Hii ndiyo jaza ya wenye kufanya ihsani ulimwenguni. Baada ya pepo, malipo mengine ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia hawa muhsinin, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala dhilla ulaika ashabul janna hum fiha khalidun. Lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada, wale wenye kufanya ihsani ulimwenguni wana pepo na ziada. Thabata fi sahihi Muslim an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam anna hadhihi ziyada almurada fi hadhihi alaya ru'yatu Allah subhanahu wa ta'ala. Ziada hii iliyotajwa na Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameifasiri akasema hadhi ziada ni kumuona Allah subhanahu wa ta'ala fil janna. Wenye kufanya ihsan watakuwa peponi, halafu zaidi ya pepo hiyo kuna kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, neema kubwa ya kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala dhilla ulaika ashabul janna hum fiha khalidun, wao watakaa milele humo. Hii ni aqida ya Ahlusunnati wal Jamaa kwamba watu wa peponi watamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Katika starehe kubwa za peponi ni kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha khilafan lilmu'tazila wal ibadiyya wa ghairihima min alfiraq ad-dalla, wanaokataa kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu alqa'il sayansawna an-na'ima idha ra'awhu faya khusrana ahla al-i'tizali, watasahau starehe zote wakimuona Allah subhanahu wa ta'ala. Hasara kubwa ni ya Mu'tazila wanaokataa jambo hili la kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, wakati aya na hadithi ni nyingi. يقول الله سبحانه وتعالى في سورة القيامة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة, nyuso siku hiyo zitakuwa zinawaka, zinameremeta, zinamwangalia Mola wao. يقول النبي صلى الله عليه وسلم كما في صحيح مسلم إنكم سترون ربكم كما ترون القمر ليلة البدر لا تضامون في رؤيته, nyinyi mtamuona Mola wenu kama mnavyouona mwezi Lailatul Badr, siku ya mbara mwezi, hamtafichwa katika kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Hadhi aqidatu ahli sunnati wal jamaa, ru'yatu Allah subhanahu wa ta'ala. يقول ابن رجب الحنبلي رحمه الله، يقول وهذا مناسب لعمله وهذا مناسب لجزاء أهل الإحسان وهذا مناسب لجعله جزاء لأهل الإحسان. ابن رجب الحنبلي يقول وهذا مناسب لجزاء أهل الإحسان، malipo haya yanawafikiana na watu wa ihsan, malipo ya kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Malipo ya kumuona Allah subhanahu wa ta'ala yanalingana, ni muwafaka na watu wa ihsan. Limadha?
Yaqul lianna al-ihsan an ya'buda al-mu'minu rabbahu ala wajhi al-muraqaba wa hudhuri al-qalb ka'annahu yarahu wa yanzuru ilayhi, fakana jazaa'u dhalik an-nadhara ila wajhi Allahi al-karim fi al-akhirah. Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah anasema malipo haya ya kumuona Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo malipo yenye kulingana na watu wa ihsan, kwa sababu ihsan ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kumfanyia muraqaba na hali ya kumweka mbele kama unamuona, kama unamuangalia. Malipo ya hivyo ni watu kumuona Allah subhanahu wa ta'ala peponi. Fakana jazau dhalik an-nadhara ila wajhi Allah ta'ala fil janna fil akhirah. يقول ابن رجب الحنبلي وعكس ذلك ما قال الله به عن الكافرين، فقال تعالى كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. Kinyume cha hivyo ni Allah subhanahu wa ta'ala alivyowasemea makafiri kwamba wao hawatamuona Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu hawakuwa na muraqaba, hawakumjua Allah subhanahu wa ta'ala ulimwenguni, hawakumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ulimwenguni. Kwa hiyo jaza yao wao ni kutomuona Allah subhanahu wa ta'ala. Aljazau min jinsi al-amal. Kalla innahum yawmaidhin lamahjubun, kalla innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubun. Makafiri hawatamuona Allah subhanahu wa ta'ala katu, kwa sababu hawakumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ulimwenguni. Madhambi yamewajaa katika nyoyo zao, hawatakuwa na neema hii ya kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini waumin almuttaqin wao watamuona Allah subhanahu wa ta'ala na watasahau starehe zote za peponi kwa ajili ya kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Sayansawna an-na'ima idha ra'awhu faya khusrana ahla al-i'tizali. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe tuwe watu wa peponi na kuona uso wake mtukufu bila kaifin wala inhisar. Fanasalu al-Maula subhanahu wa ta'ala.